Mataa pale ndipo mahali ukumbi ulipo, na ili kongamano linakuhusu sana wewe Mtanzania ambaye unasikiliza sifa moto ya Praise Power FM 99.3, faraja ya watu kwa siku nzuri kabisa ya leo. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapo. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uko vizuri kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Habari za huduma bwana?
Huduma tunamshukuru Mungu, kazi ya Mungu anaihudumia mwenyewe.
Sawa sawa, kazi ya Mungu, Mungu anaihudumia mwenyewe.
Amina.
Pengine msikilizaji anatamani kukufahamu kwa majina yako kabla hatujasonga mbele zaidi bwana.
Kwa majina naitwa Mchungaji annemarycole au Mrs. Cole. Ya, ni mchungaji wa kanisa la Holy City International Church.
Okay.
Tuko maeneo ya Tegeta Kibaoni, mkabala na hospitali ya Kitengule.
Sawa sawa. Pale pale mkabala na hospitali ya Kitengule pale.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, kesho umetangaza kongamano kubwa lakini ukasema kusanyiko kubwa la watu wote. Pengine msikilizaji anatamani kufahamu kusanyiko hili lina mwitikio wa aina gani na ni watu wa aina gani ambao wanahusika hasa?
Kusanyiko hili limehusisha watu wote. Watu wote wenye umri kuanzia miaka 18, na dhumuni kubwa la kusanyiko hili ni kwamba watu waje wajifunze neno la Mungu, lakini pia waweze kupata huduma ya kujua afya zao. Tunajua Mungu anatuwazia mema siku zote. Kuwa na afya njema ni mpango wa Mungu. Kwa hivyo tuliona ni vyema tukaandaa kongamano hili ili watu waweze kupata neema ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia kujua namna ya kujitunza kwa afya zao, maana tunajua miili yetu hii ni hekalu la Mungu, sio ya kwetu, ni hekalu la Mungu mwenyewe.
Okay. Okay.
Amen.
Sawa, na pengine wasikilizaji wanatamani kufahamu mtumishi wa Mungu Pastor, ni watu wa aina gani ambao wanahusika hasa kupitia kongamano hili kubwa sana litakalofanyika kesho tarehe 30?
Wahusika wakuu kwanza ni kanisa. Tumeandaa huduma hiyo tukishirikiana na serikali, lakini kwa ajili ya kucheki afya za watu, yaani watu wapime afya. Kwa hivyo
Hii imekaaje? Yaani kupimaje afya? Pengine hebu iweke vizuri.
unajua ni jambo tu la kawaida, na sisi Watanzania wengi hatujui namna gani tunaweza kutunza miili yetu kama hekalu la Mungu. Kwa hivyo kwa kuona hilo tukatamani watu wajue kuna baadhi ya magonjwa ambayo watapima, kansa ya matiti na pengine wanawake, lakini dokta atazungumza vizuri kwa habari hiyo ya magonjwa.
Wanawake sasa hao. Okay. Sawa, lakini pia nimeona kongamano linawahusu sana wanawake na mabinti, lakini pia na upimaji afya. Pengine wasikilizaji wanaweza kahisi kwamba kuna gharama zozote katika eneo la upimaji wa afya.
Kuhusu upimaji wa afya ni bure. Tunaigusa jamii. Tunajua Yesu mwenyewe anatuwazia mema watu wote, alikuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo na sisi tunalitoa zoezi hilo bure. Yeah, tunatoa
Okay, sawa. Na unapozungumzia afya Pastor annemarycole, ni kwamba unazungumzia jamii nzima kwa ujumla, na pengine sasa msikilizaji anaweza akahisi ya kwamba ili eneo la kupima afya linaweza likawahusu labda Wakristo peke yake ama watu waliookoka peke yake, pengine wa dini tofauti haiwahusu.
jamii nzima.
Hebu iweke wazi mtumishi wa Mungu.
Hili swala linahusisha watu wote, jamii nzima kwa ujumla. Wanawake, wanaume, vijana, mabinti wa kiume na wa kike, Wakristo, Waislamu wote, yani tumejumuisha watu wote, wananchi wote kwa ujumla. Ndio.
Okay, sawa. Na tukija katika eneo la wahusika ambao ni wanawake, mwanamke na mwanawake na mabinti pia ambao ndio wahusika wakuu, pengine Pastor annemarycole tuweze kufahamu kwa ujumla mmelenga vitu gani ukiondoa sasa afya?
Sawa.
Tayari wanawake ama wamama na mabinti wamekwisha fika, nini ambacho kinawafanya waje siku ya kesho?
Ya, tukisema huduma ya mwanamke na binti, hii ni huduma ambayo inahusisha mafunzo kwa ajili ya wanawake na mabinti. Tunajua kuhusiana na saratani ya matiti au mlango wa kizazi ambao watapima siku ya kesho, inahitaji elimu pia. Kwa hivyo tuliona ni vyema hawa wanawake wakaja kujifunza elimu. Madokta wapo, maspecialisti wazuri kwa ajili ya mambo hayo. Watatoa elimu ambayo itasaidia hawa wanawake kujitambua wao wenyewe kwa habari ya miili yao, lakini pia kama wanawake tunamhitaji Mungu katika maeneo mengi. Maana ukiangalia familia zinatutegemea sisi wanawake, jamii zinatutegemea sisi wanawake, kanisa, Mahali pengi tunategemewa sisi kama wanawake. Kwa hivyo ni vizuri tunajifunza, tunaelekezana tuishije, lakini mambo ni mengi ambayo yanatuhusu sisi kama wanawake.
Okay. Sawa, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, wito wako mkubwa ni katika engo hiyo wa mama na mabinti kuweza kufunguliwa na vitu vingi sana ambavyo umevizungumza. Leo hii jamii kubwa sana ya wanawake na mabinti imeegemea sana katika engo ya ujasiriamali pia, kujishughulisha, kufanya kazi ndogo ndogo ili mradi kuingiza kipato. Pengine kama mtumishi wa Mungu ni mwanamke na una wito mkubwa kwa ajili ya wanawake na mabinti, kuna baadhi ya wanawake kujishughulisha kwao imekuwa ni ngumu. Hebu zungumza nao leo kupitia Sifa Moto ya Praise Power FM.
Kwanza watambue kwamba kwa maisha ya sasa kujishughulisha kwa mwanamke ni kuzuri, kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba jamii inakutegemea, familia inakutegemea. Yaani katika hali tu ya kawaida, hata kama una mume, haiwezekani mshahara wa mtu mmoja, mshahara huo huo ulipie ada za watoto, mshahara huo huo ujenge nyumba, mshahara huo huo uvae. Mwanamke anatakiwa apendeze. Si tunajua mwanamke ni maua, sijui hivyo.
Ndio, ni kweli kabisa.
Sasa mshahara huo huo mmoja ulete maendeleo, kiuhalisia inakuwa ngumu. Na hata ukisoma Biblia Mithali 31 kuna habari ya mwanamke aliyekuwa mchapakazi, maisha yake yalikuwa yanaenda vizuri kwa sababu alikuwa anajishughulisha. Na ukiangalia changamoto ama ndoa nyingi zinakuja, matatizo yanakuwa mengi kwa sababu unakuta mwanamke yupo tu. Yaani haiwezekani we mwanamke umekaa tu unasubiri hela uletewe. Yaani hela ya mwanaume, yaani mshahara sio wa kwako, lakini umeshaupangilia mahesabu umeisha kabla hata mwenyewe ambaye anafanya kazi kusema kwamba utumie. Kwa hivyo ndio maana migogoro inakuwa mingi, lakini pia kimaendeleo mtu unachelewa, huwezi kufanikiwa ama huwezi kufika mbali kwa kuangalia pesa ya mtu mwingine. Kwa hivyo kitu ambacho ni muhimu kabisa mwanamke au mwanaume ama familia kushirikiana. Sasa katika ushirikiano huu mwanamke ni lazima afanye kazi ili aweze kusaidia kama msaidizi, basi kwa mambo hata kama ni machache, lakini anakuwa amefanya kitu ambacho kinaongeza kitu fulani kwenye familia.
Okay. Engo ya utandawazi imekuwa ni kubwa sana Pastor Anna Mary. Sasa hivi unakuta wazazi upendo kwa watoto wao umezidi kiasi kwamba ana uwezo wa kumweka huru mtoto wake kufanya kitu chochote, kisa anampenda nini na vitu kama hivi. Inapelekea hadi leo hii hata mzazi mwingine akimkaribia mtoto mwingine, yule mzazi ama mama yule anaweza akainuka vikali sana kwa sababu ya changamoto hiyo. Utandawazi huo, mama kuwapenda watoto kupitiliza, inaharibu sana ufahamu wa wazazi ama wa watoto kwa ujumla. Kuta mzazi ana uwezo wa kumnunulia hata mtoto wake simu na vitu kama hivyo, kumweka huru kutoka kurudi muda anaotaka nyumbani. Hii kitu unaizungumzaje mtumishi wa Mungu?
Na kuwapenda watoto ama familia kuwa na upendo, hilo ni swala la kimungu. Lakini sasa katika upendo huo lazima ujue kuna mipaka na maelekezo kwamba ndio maana kuna sheria, hata kumfuata Mungu kuna utaratibu ambao lazima ufuate kama Mkristo. Hata wa dini zingine kuna sheria ambazo wanatakiwa wafanye, usifanye hivi Mungu anataka, ufanye hivi Mungu anataka. Kwa hivyo hata katika misingi ya kawaida au maisha yetu ya kawaida kama familia na katika malezi, upendo ni kweli upo, lakini ndani ya malezi kuna vitu vingi. Kwa jinsi unapomlea mtoto ndivyo atakavyokuwa. Sasa usipomwekea msingi mzuri, ni kweli uharibifu utatokea. Kwa hivyo familia ni vizuri wakaweka utaratibu, lakini kikubwa kabisa ni jinsi gani baba amesimama kwenye nafasi yake. Maana tunajua baba ni kichwa cha familia. Kwa hivyo vitu vingi vinaanzia kwake. Akiweka msingi mzuri baba, mama ni rahisi pia kutengeneza msingi mzuri. Ndio maana unaweza kuona familia fulani unakuta baba anaogopeka, lakini mama hivyo. Lakini wote hao wakishirikiana katika kuhakikisha watoto wanafuata ule utaratibu ambao wamejiwekea kama familia, matatizo hayawezi kutokea.
Matatizo hayawezi kutokea. Sawa, nizungumze na